Kumekuwa na taarifa ambazo zimetembea sana, zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuhusisha askari mmoja wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara kutuhumiwa kumshambulia diwani wa kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Yona Sule kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa jeshi la polisi mkoani Manyara limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba askari huyo anashikiliwa kwa mahojiano zaidi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amesema baada ya kupata taarifa hizo wamemkamata askari huyo na kusisitiza kwamba hakuna aliye juu ya sheria.
Hizo taarifa tumezipokea, askari tunaye, tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano, lakini kikubwa ambacho ilikuwa ni shambulio la kudhuru mwili ambalo ndio taarifa ambazo tunazo kwamba alikuwa na askari alimshambulia sio kwa kutumia risasi, kwa kutumia ngumi maeneo mbalimbali ya mwili, lakini hizo ni tuhuma ambazo dhidi ya huyu askari, na tumefungua jalada la uchunguzi tuweze kuchunguza kwa kina ili haki iweze kutendeka, sababu hatutakumwonea mtu japokuwa ni askari. Sasa hivi tumemshikilia, yuko mahabusu, taratibu zetu za kimaadili amini za kinidhamu za kuchukulia hatua za kinidhamu, lakini itakapobainika kweli amefanya hivyo, basi hatutasita kuchukua hatua, kwa sababu sisi kama jeshi la polisi askari wetu hawapo, hata mimi mwenyewe sipo juu ya sheria. Lazima tutii sheria na tunasisitiza wananchi watii sheria bila shuruti, na sisi lazima tuwe mfano wa kuigwa katika jamii. Kwa hiyo yoyote atakayehusika, askari yeyote, ofisa yoyote atakayeshukiwa, sheria zipo za kinidhamu, tutachukua hatua bila ya kumwonea muhali mtu yeyote. Akibainika, basi taratibu zetu zipo. Hali ya diwani, nimepewa taarifa, hali ya diwani inaendelea vizuri, anaendelea na matibabu. Mara ya kwanza alilazwa hospitali ya Mlala, sijafuatilia kama amesharuhusiwa, lakini kwa taarifa za mwisho nilizozipata hali yake inaendelea vizuri. Sasa utaangalia chanzo hasa ilikuwa ni nini, uchunguzi bado unaendelea, basi tutawajuza kama kuna lolote lile, tutachunguza, tutawajuza.
Naye diwani wa kata ya Bagara Yona Sule ambaye kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili anadai alipigwa ngumi maeneo ya kifuani.
Asante sana. Naendelea vizuri, bado sijajua kwa sababu niko njiani naelekea hospitalini. Hapa niko Kibaha, ndio naelekea Muhimbili. Ndio naumia maeneo ya kifua, ni kifua hivi.